Mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, ambapo Mwenyezi Mungu ametuwezesha kwa mara nyingine kukutana na ili kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati siku ya leo ningependa tuweze kukamilisha neno kutoka kitabu cha Nehemia, mafundisho mawili matatu, na hata kuweza kujihimiza kutokana na hii habari ya Nehemia kujenga ukuta za Yerusalemu hadi kuzikamilisha. Siku tatu, hii ni siku ya tatu, na siku ya leo ningependa niweze kusoma Nehemia sura ya 4 mstari wa 16 hadi 18, na pia nitasoma vifungu vingine tunapoendelea. Ikawa tokea wakati huo nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na darii, na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Nao wajenzi kila mmoja alikuwa na upanga wake amefungwa ubavuni mwake. Ndivyo alivyojenga. Na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi. Baba, nena nasi kupitia hili neno lako, katuhimize kupitia hili neno lako, katutie nguvu kupitia hili neno lako, katupe mwelekeo zaidi, katupe maarifa ya kimungu kupitia hili neno lako. Mungu wetu, katuhimize kupitia hili neno, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Mungu wetu, kajitukuze na ukajitwalie sifa. Tunamruhusu Roho wako Mtakatifu akanene nasi kupitia hili neno, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, na hivyo tunaendelea na mafundisho katika kitabu cha Nehemia, na ambapo pia tunakuwa tunajihimiza kutokana na haya mafundisho. Na hapa tumesoma siku ya leo, unaona Nehemia anakuwa anazungumza na anasema ya kwamba wakati walipokuwa wanajenga, walikuwa wanajenga na ilali nusu yao, kuna wale kazi yao ilikuwa ni ulinzi na nusu yao kazi yao ilikuwa kujenga. Na pia unaona anaendelea kusema kuna wale ni wajenzi, mkono mmoja walikuwa wanajenga, mkono mwingine walikuwa wameshika mkuki. Na zaidi unaona anaelezea in simple hapa Nehemia anatuambia katika ujenzi wa kuta za Yerusalemu, hata baada ya mfalme kumruhusu, hata baada ya kupata kibali mbele ya mfalme, hata baada ya kupata rasilimali zote na ambazo alihitaji na ili kujenga kuta za Yerusalemu. Hapa Nehemia kuna kitu anataka kutuambia katika maisha yetu ya kila siku, maana kuna hilo na ambalo tunalijenga upya katika maisha yetu, kuna hilo na ambalo labda liliharibiwa katika maisha yetu, labda si maisha yetu, ni katika kizazi chetu, katika ukoo wetu, katika familia zetu, katika maeneo tunaofanya kazi, katika hizo kampuni zetu, katika maeneo yetu ya biashara, hata labda ni ndoa, na ambapo unajenga upya, ndio Mungu amekupa kibali, ndio Mungu amekuwezesha kupata vyote unavyovihitaji katika ujenzi. Nehemia hapa anatukumbusha ya kwamba tunafaa kuwa makini zaidi na hata tunapokuwa tunajenga upya, na ndio maana huu ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, mkono mmoja kujenga, mwingine kulinda, mkono mmoja kujenga, mwingine kulinda. Ujumbe wa Nehemia kwa wakati huu, mkono mmoja kujenga, mwingine kulinda, ambao ni ujumbe wa Nehemia kwa wakati huu. Na hivyo hapa tunaona Mungu anatufundisha Kupitia hili neno kwamba ndiyo ametuwezesha, ametupa kibali, ametupa vyote na ambavyo tulivyokuwa tunahitaji. Anatuambia ndiyo, tunapokuwa tunajenga upya hatustahili kupuuza, hatustahili kulala, ila tunapaswa kuwa makini zaidi, tunafaa kuwa makini zaidi. Kwa lugha ya Kiingereza, we must be alert tunapoendelea ujenzi upya wa chochote kile kilichobomoka katika maisha yetu, iwe ni huduma tunajenga upya, lazima tuwe makini. Angalia hapa, Biblia inatuambia vizuri zaidi, wale wafanyikazi waliokuwa wanafanya kazi na Nehemia walifanya ile kazi na walisalia kuwa makini, they remained to be alert. Na Biblia inakuwa inatuambia kwamba lazima tuwe makini, na hivyo imani haimaanishi kwamba tupuuze hatari. Imani haimaanishi kwamba tupuuze hatari. Tunapokuwa watu wa imani, tunapokuwa tumeinua imani yetu katika kuafikia hilo tunataka kuliafikia, pia hatupaswi kupuuza hatari. Maana hata Paulo anakuwa anatufundisha na kutuambia vita vyetu hapa duniani, tuko katika vita, na vita vyetu si za mwili, si vya damu na nyama, bali ni vya maroho. Na hivyo anatuambia hivyo tuvae silaha yote ya vita, na ili tukishapigana hizi vita tubaki tukiwa tumesimama. Kwa sababu gani? Ndiyo Mungu ametuwezesha, lakini inatupaswa kuelewa tuko pia katika vita, na huu wakati Nehemia vita vyake vilikuwa physical au vya kimwili, maana walihitajika kujenga wakiwa wameshika mkuki upande mmoja na huu mwingine wakiwa wanaendelea na ujenzi, na hivyo ni kumaanisha vita vyao vilikuwa vya kimwili. Lakini ujumbe kwetu sisi, vita vyetu si za mwili, jinsi Paulo anavyotuambia katika kitabu cha Waefeso. Na hivyo hatupaswi kupuuza hatari, tunapaswa kuwa makini hata tunapohudumu, hata tunapojenga upya, hata tunapoendeleza hii huduma Mungu aliyotuitia. Imani si kumaanisha kwamba tupuuze hatari, na hivyo imani inatuwezesha kuweza kukabiliana na hizo hatari kwa njia ya hekima, kuweza kupigana hizi vita kwa njia ya hekima. Na hivyo ujenzi wetu wa kiroho, tunapojijenga upya kiroho, tunapojiendeleza katika ya maisha, inahitaji tuwe makini zaidi. Na hivyo elewa hili, ili neno la Mungu linatuambia hizi vita vyetu, maana si vya mwili, si vya damu na nyama, ni vya kiroho. Inatupaswa tunapoendelea na kujenga upya, tunapoanza hilo na ambalo Mungu ametuwezesha, hilo Mungu ametupa rasilimali kuendeleza, na hilo Mungu ameturuhusu kufanya, huo mwito aliotuitia, inatupaswa kusalia waombezi, inatupaswa kusalia katika maombi. Yesu Kristo akatuambia msikome katika kuomba, na ili msije mkaingia majaribu. Ombeni pasipo na kukoma, na ili msije mkaingia majaribuni. Ombeni pasipo na kukoma, maana haya ndiyo mapenzi yake Mungu kupitia Yesu Kristo. Anatuambia pia tukae makini, tuwe watu wa kuangalia, tusilale. Na hivyo maombezi yetu tutaendelea kuwa watu na ambao wanaangalia, tutaendelea kuwa watchmen, na zaidi pia tutaendelea kujitolea. Na hivyo hivi vita vyetu tutavishinda katika maombi, katika kuwa makini, we be watchful, na zaidi tuwe watu wa kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona hili tunajifunza kutokana na hapa katika ujumbe wa Nehemia, na ambapo nimekuambia siku ya leo, mkono mmoja kujenga, mwingine kulinda. Ujumbe wa Nehemia wa wakati huu, na nini tunaweza tukajifunza? Tumeona vizuri zaidi, hatupaswi kupuuza hatari. Hata kama tumeokoka, tuko na imani ndio, lakini imani si kupuuza hatari. Imani ni kupigana Vita kwa hekima, ni kukabiliana na hizo hatari kwa hekima, ni kuendelea kuwa waombezi, ni kuendelea kuwa watchful na zaidi kuendelea kujitolea. Pia tunaona katika Nehemia sura ya 4 mstari wa 6 Biblia inatuambia basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Angalia hapa, ule ukuta ulijengwa kwa sababu watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Elewa ya kwamba utafaulu katika huo mwito Mungu aliyokuitia, utafaulu kujenga upya hiyo imani yako iwapo utajitolea. Kunahitajika kujitolea, na ndio maana hata Biblia inatuambia kwamba tumtafute Mungu na moyo wetu wote na kwa bidii. Na ndio maana hapa tunaona hawa watu walijenga, maana walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Na hivyo ndio Mungu umepata huo mwito wa Mungu, ujenzi upya, unapaswa kuwa na moyo wa kufanya hiyo kazi ya Mungu, maana Mungu anautazama moyo. Kile unachokifanya kutoka moyoni mwako Mungu atakizawadi. Na hivyo lazima tuwe watu waliojitolea, watu wanaomtafuta Mungu na moyo wao wote, na tukimtafuta Mungu na moyo wetu wote, hakika tutampata. Sawia na hawa walijenga kwa maana walikuwa na moyo wa kufanya kazi, walikuwa wamejitolea, na ndio maana walifaulu. Na hivyo hapa tunaweza tukajifunza, tunapoingia katika ujenzi upya, tunapoingia katika kurejesha hilo na ambalo tulipoteza, tunapoingia katika mwito wa Mungu na ambao ametuitia, tunapokuwa sehemu ya suluhisho ya Mungu katika maisha ya wengine na hata katika maisha yetu, lazima tujitolee kwa moyo wetu wote, na zaidi pia tuweze kushirikiana na Wakristo wenzetu. Kwa sababu gani? Umoja unaharakisha kazi ya Mungu, na tunaona walifanya kazi kwa pamoja na ile kazi ikaenda kwa haraka, maana pia walishirikiana. Si hata neno la Mungu linatuambia kwamba mahala kulipo na umoja, Mungu anaagiza baraka. Ni kumaanisha Mungu aliagiza baraka ujenzi, na wakawa na moyo wa kujenga kwa sababu walikuwa kitu kimoja. Na hivyo tunaweza tukajifunza, tunapokuwa tunaitikia mwito wa Mungu, tunapokuwa tunajenga upya, lazima pia tuweze kuwa na umoja katika kile tunachokifanya, iwe ni pale katika huduma, lazima tushirikiane, tusiwe watu wa kupigana. Ukiona mwenzako ameondoka nje, mrejeshe kwa upendo, mrekebishe kwa upendo. Ukiona mwenzako amekukosea, mweleze, na ili tuifanye kazi ya Mungu kwa umoja, maana neno la Mungu linasema mahala kuna umoja, Mungu anaagiza baraka. Na ili Mungu akaagize baraka katika huo mwito, katika hiyo huduma, katika hiyo ndoa, katika hiyo familia, katika hiyo kampuni, katika lolote lile tunalolifanya kwa pamoja kama Wakristo, lazima tushirikiane na tuifanye kazi ya Mungu kwa pamoja, maana iwapo tutatawanyika, basi itachelewesha sisi kuafikia hatima au sisi kuafikia ujenzi kwa muda unaofaa. Na tunaona zaidi ya kwamba ujenzi unaofanywa kwa pamoja utadumu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukishirikiana, ukiwa na umoja, utaenda mbali. No wonder Biblia inatuambia tutafute amani na watu wote, tutafute amani na tuifanyie kazi, tuishi kwa amani. Hiyo ni kumaanisha nini? Uko na umoja na watu, unaishi vizuri na watu, na hilo peke yake linasababisha Mungu anaagiza baraka. Hebu angalia maisha yako. Je, wewe ni mtu ambaye umeishi na watu kwa amani? Wewe ni mtu ambaye unashirikiana na watu? Jiangalie tu katika hii huduma, maana katika huduma hautapewa uifanye peke yako. Kuna watu wataletwa na ili mshirikiane. Labda utapelekwa mahali ushirikiane na wengine katika huduma, labda Mungu amekuweka mahali ushirikiane katika huduma fulani. Je, unaifanya kwa umoja? Unashirikiana na ulio nao mahala pale? Na hivyo elewa, ile kazi tunaifanya kwa pamoja itadumu zaidi. Huduma, ujenzi wa pamoja utadumu zaidi. Na hivyo ninapokuwa namalizia, pia ningependa kusoma katika Nehemia sura ya 8 mstari wa 10. Biblia inasema, kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, Tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Angalia hapa, ni baada ya Nehemia kukamilisha ile kazi Mungu aliyokuwa amempa, na hapa anakuwa anazungumza na anakuwa anazungumza na anawaambia kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu, na hivyo hamna haja ya kuhuzunika. Na hivyo baada ya kujenga zile kuta na baada ya zile kuta kurejeshwa, angalia hapa, neno la Mungu likarejeshwa na maabudu. Maana Biblia inasema kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Na hivyo tunaona hapa jambo moja, baada ya ujenzi kukamilika, baada ya Mungu kuweza kukuponya, baada ya Mungu kuweza kukurejesha, ni kwamba Mungu atarejesha neno lake, Mungu atarejesha maabudu yake. Utakuwa msomi wa neno, utakuwa mtu wa kumwabudu Mungu, na hivyo furaha ya Bwana au furaha ndani ya Bwana inatuwezesha kuweza kustahimili hata nyakati ngumu. Haitakuwa rahisi kila wakati, lakini furaha ya Bwana itatupa kustahimili hizo hali ngumu, hizo changamoto katika hiyo process ama huu mchakato wa kujenga upya. Furaha ya Bwana na ambao ni nguvu zetu itatuwezesha na tutaifanya ile kazi kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi, nguvu zinazotokana na uwepo wa Mungu, angalia pale, nguvu zinazotokana na uwepo wa Mungu, bali si hali na ambazo tuko ndani yetu, kwa sababu ni nguvu za na furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Hapa Nehemia anawaambia vile baada ya ukamilishaji. Na hivyo nataka kusema nini siku hii ya leo? Kwamba usipoteze furaha ya Bwana wakati unapojenga upya, wakati unapoendelea kupona, wakati na ambapo Mungu anaendelea na kukutumia uwe suluhisho au uwe sehemu ya suluhisho. Usipoteze furaha. Daudi wakati mmoja akapoteza hii furaha ya Bwana, na tunaona anaomba, anamwambia nirejeshe furaha ya wokovu, kumaanisha furaha ya wokovu, furaha ya Bwana na ambayo pia ndio furaha ya wokovu. Maana hatujaitwa tunune, hatujaitwa tuishi watu wa kuhuzunika, la hasha, tumeitwa tuishi kwa furaha. Kunayo furaha ya wokovu, na ndio maana Daudi anaomba na anasema nirejeshe furaha ya wokovu. Kwa sababu gani? Furaha ya wokovu inaondolewa tunapoishi katika dhambi. Wana wa Israeli waliishi katika dhambi, no wonder walivamiwa, no wonder kuta zilibomolewa, no wonder mahala pa kuabudu maabudu yaliondoka, kukawa hakuna matumaini tena. Lakini angalia, wakati Bwana alirejesha, kukawa na furaha tena, na furaha ya Bwana ikawa ndio nguvu yao. Maabudu yakarejea tena, neno la Mungu likarejea tena, na kisha wakaanza tena kumtafuta Mungu. Vivyo hivyo na sisi, angalia, Daudi alipoteza furaha ya Bwana kwa sababu alitenda dhambi, na anapokuwa anaomba Mungu anamwambia nirejeshe furaha ya wokovu. Nawe siku ya leo unaweza ukamwambia Mungu, nahitaji unirejeshe furaha ya wokovu, maana hii furaha ya Bwana na ambayo ni ya wokovu ndiyo nguvu yangu. Na hivyo usiruhusu kupoteza furaha ya wokovu, usiruhusu kupoteza furaha, maana hii furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu na ndiyo inayotustahimili katika hicho kipindi kigumu, katika hicho kipindi cha changamoto, katika hii safari ya ujenzi upya, na hivyo inatuwezesha kuwa wavumilivu, inatuwezesha kufurahia. Angalia, furaha ni mafuta au furaha inachochea uvumilivu, inachochea kuwa na subra tunapomsubiri Mwenyezi Mungu. Ninamalizia msikilizaji na kukuambia hivi, Mungu angali katika shughuli ya kujenga maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo iliyovunjika, Biblia inatuambia yeye ndiye anayeganga mioyo.
ya wale walioumizwa. Mungu ako katika biashara, Mungu ako katika shughuli ya kujenga upya maisha yako, ni wewe kumruhusu. Mungu ako katika shughuli ya kujenga hiyo biashara upya, ako katika shughuli ya kujenga hiyo biashara yako upya. Elewa, si kukupa biashara nyingine, kuijenga upya, kuijenga hiyo ndoa yako upya. Mungu ako katika biashara ya kuirejesha na kuijenga upya hiyo familia yako. Mungu ako katika biashara ya kuijenga na kuirejesha upya. Bwana Yesu asifiwe. Katika kile kilionekana kukataliwa, kile kilionekana kuharibiwa na kukataliwa, Mungu ako katika shughuli ya kukirejesha. Mungu ako katika shughuli ya kurejesha hiyo furaha yako. Mungu ako katika shughuli ya kurejesha hicho na ambacho unaona ulipoteza, mahala na ambapo unaona ulikataliwa. Mungu ako katika shughuli ya kukurejesha. Mungu ako katika shughuli ya kuganga hiyo mioyo iliyoumizwa. Na hivyo neno la Mungu ni kwamba nitakurejeshea vyote vilivyoibiwa. Neno la Mungu ni kwamba nitarejesha vyote na ambavyo ulipoteza. Na hivyo chochote uliona kama kimeharibiwa, Mungu anakuambia anakirejesha, maana ako katika shughuli ya kurejesha. Maana katika Nehemia 2:20, lakini waliposikia Sanbalati pale tunapoangalia Biblia inakuwa inazungumzia kwamba Mungu wa mbinguni atanipa kufanikiwa, na hivyo mtumishi wake atasimama na kujenga. Mungu wa mbinguni atanipa kufanikiwa, na hivyo mtumishi wake atasimama na kujenga. Unaweza ukasimama na kujenga upya, unaweza ukasimama na kumruhusu Mungu akuunde upya, kuruhusu Mungu akutengezee hilo na ambalo lilionekana kuharibiwa. Siku ya leo unaweza ukajiuliza maswali. Nini hicho katika maisha yako kinahitaji kujengwa upya? Nini hicho katika maisha yako kinahitaji kurejeshwa? Na hivyo unaweza ukajiuliza, ni wapi uoga, ni wapi upinzani ulisimamisha wewe kuendelea kusonga mbele kuafikia hatima yako? Ni wapi uoga, ni wapi upinzani ulikusababisha ukaacha kusonga mbele kufikia hatima yako, kufikia mwito wako Mungu aliyokuitia? Hivyo siku ya leo ninakuja kukwambia hivi, jitolee kwa Bwana, simama na uanze kujenga pamoja na Mungu. Simama na uanze kujenga pamoja na Mungu, jikung'ute mavumbi, maana Mungu wa mbinguni atasababisha ukafanikiwe. Na hivyo kama mtumishi wake, simama na uanze kujenga upya, simama na ukarejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, ni asante kwa kuzungumza nasi kupitia hili neno lako siku ya leo. Ni asante Mungu wetu, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Baba, umezungumza nasi Baba, umenena nasi kupitia hili neno lako Baba. Naomba ya kwamba hili neno lako limebadilisha maisha ya watu wako, na zaidi yule atakayelisikiliza Baba, litabadilisha maisha ya kwake. Mfalme mkuu na mtakatifu, kama jinsi Nehemia anavyosema kwamba Mungu wa mbinguni atamfanikisha, na yeye kama mtumishi wako atasimama na kuanza kujenga upya. Nasi pia Mungu wetu, wewe Mungu wa mbinguni utatufanikisha, tutasimama na tutaanza kujenga upya maisha yetu. Tutakuruhusu ugange mioyo yetu, tutakuruhusu ujenge hilo na ambalo unataka kujenga, tutakuruhusu ukarejeshe hilo kwa utukufu wa jina lako. Mfalme uketie juu zaidi, kajitukuze na ukajitwalie sifa kwa hili neno lako na ambalo umenena nasi siku ya leo. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Tupatane tena hapo kesho kwa neno lingine lake Mwenyezi Mungu saa 8:30. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Ungependa kusapoti huduma, ungependa kusimama na hii huduma, unaruhusiwa kutoa matoleo yako na Mungu atakubariki. Pia ungependa tuombe kwa pamoja, kuna swali ungependa kuuliza, pia hizo ndizo nambari utakazozitumia, ziko kwenye runinga yako, na pia ni 0792593648, 07925936 48, 0792 593648, 0792 593648. Ukiwa nje ya Kenya unaanza na kodi ya Kenya plus 254 792 593648, plus 254 792 593648. Zungumza nami kupitia hizo nambari. Pia PayPal ni bnsnmwanza@gmail.com. Mimi nakupenda sana. Kumbuka kusubscribe kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule, na najua Mungu atakubariki. Ambia rafiki, ambie mwingine, wakati wote wacha comment yako pale na Mungu atakubariki. Mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.